Baada ya kupata angalau kopo la maji kupumzika, naomba tuendelee sasa. Tunachoendelea nacho hivi sasa ni masala ya kukufanyia tiba. Nitasoma ya chache tu insha Allahu kheri, kwa sababu pia sikupenda kaseti yangu iwe ndefu sana, mpaka hapa ishakuwa ndefu. Kinachotakiwa, naomba uwe na udhu, hilo la kwanza. La pili, na kuomba rangi zote za kucha toa. Kitu cha tatu, naomba ujistiri kisharia. Lakini kitu cha nne, na kuomba vile vile kama nywele zako umeunganisha zitoe. Hairuhusiwi nywele za kuunganisha kama ilivyokuwa mtindo wa kisasa, isipokuwa kusuka tu. Lakini pia sehemu uliokuwepo, naomba zisiwepo picha dhata larwah, picha za wanyama, picha za kangaroo, isipokuwa kuwe hakuna chochote sehemu ambayo unatakiwa kufanyiwa kisomo. Picha za viumbe hai haziruhusiki sehemu hiyo, sababu sehemu hiyo malaika watakuwa si wenye kutua. Lakini sehemu ambayo nataka nikufanyie twahara kimwili na kimazingira, isiwe ishawahi kufukiwa kichwa cha kondoo kwa imani za kishirikina, imetundikwa matalasim, mairizi, hivyo vitu vyote hivyo kama vipo, naomba kwanza uvitoe. Lakini kitu cha mwisho, na kuomba utie nia, uweke nia na umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya maradhi kama yameingia sababu ya udhaifu wako, kutenda kwako madhambi, basi Mwenyezi Mungu akughufiria haya madhambi, akusamehe na akupe shifa insha Allah, shifa ambayo itaondosha maradhi uliokuwa nayo katika mwili. Baada ya kujiandaa kwa hivyo, na kabla sijaanza kisomo, nataka mwisho nimalizie na adhana, nsiongeze tena kitu kama itawezekana. Kwa hiyo kuna kitu nikuambie kabisa, namna ya kukusaidia ukiwa mbali ni kukusomea kisomo ukiwa online katika masharti niliyokueleza. Lakini kuna baadhi ya dawa ambazo ni nzuri na bado tumezipata katika vitabu vya wana wazuoni. Hizi dawa kwa sababu ni nyingi, insha Allah hakuna neno, nitakuja kuzieleza moja baada ya nyingine siku nyingine, kama juzi tulivyoeleza haya mafuta, hakuna neno, ila nikueleze tu ule utendaji wake wa kazi. Kuna dawa ambayo ni dozi kwa ukamilifu, ikiwa ni robo dozi yake, kwa sababu watu wote hawapatani kipato, hata kitu kama kinauzwa shilingi 100 kinaweza kikamshinda. Hizi dawa, cha mwanzo ni yale mafuta. Mwathirika wa mashetani ni lazima atumie Qur'ani, ni shifa, lakini Qur'ani ina furu, ina matawi. Qur'ani imeeleza asali, Qur'ani imeeleza tangawizi, Qur'ani imeeleza kadha wa kadha. Kwa hiyo haya ni matawi ya Qur'ani. Pamoja na kusomewa Qur'ani, pia itakiwa uwe pamoja na dawa. Kwa awamu ya mwanzo, dawa ambazo zinakupasa kuzitumia ni hizi. Hii tunaita robo dozi. Tukisema nusu dozi, inatakiwa upate chupa 4 kama hizi. Chupa 4 kama hizi. Hii yote mimea ya Kiislamu hii, na tutaielezea fadhila zake. Tukisema dozi kamili ni chupa 5. Je, sina haki kukutajieni hizi dawa kazi yake ni nini? Matumizi ya dawa hii pale ambapo umeagiza, ndugu yangu Muislamu, pale ambapo umeagiza, hii ni dawa ya kupaka mwili mzima. Kwa hiyo unapaka mwili mzima asubuhi na jioni. Mafuta yamesomewa Qur'ani, kwa hiyo haipendezi unapaka muda huo huo kisha unaingia chooni, haipendezi sana. Inapendeza asubuhi umeamka ukapaka, mchana upo kazini ukapaka, na wakati wa kulala ushachukua udhu wako ukalala ukapaka. Yanafaa hata watoto kuwapaka, lakini sasa ukishapaka pia ni vizuri kuweka tundu zote za mwili, ni vizuri, ni jambo la kheri. Hii ni dawa ambayo inaondosha yale majozi na mitihani yote na mabalaa yote. Kuna dawa ya pili ambayo ni dawa njema, ile kesi tuliosema ya mtu kuwa mutahaidh, ile hedhi kutoka bila mpangilio kwa spidi sana, au kutoka na kukosa uzazi na mtu kuwa na uchawi katika tumbo lake, basi kuna dawa hii inaitwa Sihiri Yuashiqiyu Powder. Sihiri Yuashiqiyu Powder. Hii ni dawa ambayo inasaidia sana na imeleta ushuhuda kwa sababu miti yake ni mizuri sana. Miti mingine ni maburuku. Kuna baadhi ya miti imelaaniwa na kuna baadhi ya miti imebarikiwa. Miti imebarikiwa sihitaji kwa sababu dawa hizi ni nyingi. Kwa hiyo ukipata hivi umepata matatizo ya tumbo na sihiri na tumbo kujaa na Na umepata matatizo ya kuondosha majonzi na hofu na wasiwasi na hasira ukipata hivi. Lakini mbali ya hivyo kuna matatizo ya hasadi, mtu kuonekana hana maana, pia tumemwekea sihiriyu ashikiyu bukhuri. Kwa hiyo sihiriyu ziko za aina tatu, kuna sihiriyu masaji, kuna sihiriyu poda, kuna sihiriyu bukhuri. Hii ni kwa ajili ya bukhur. Bukhuri zimeelezwa mtu kujifukiza, wengine wanaita kufusha, lakini kujifukiza hii ni mtu kuweka kwenye maji. Wakati ameweka kwenye maji ya moto yakishatoka jikoni, akiinamia pale anatia nia ya kuondosha kijicho mwilini mwake. So ni miti pia inahusika na kuondosha aini. Kisha baadaye yakipoa yale maji anaenda kuoga. Wakati wa kuoga anaenda kutia nia ya kuondosha hasadi. Ndio maana unabaniwa baniwa baadhi ya sehemu kadha wa kadha. Kwa kweli ndugu yangu mpenzi mtizamaji, hii dawa ilivyo, mtu akiifusha, so ina vitu kama menthol, watu wanavyonisimulia, kwa sababu mimi sijui, kwa sababu mimi sina vitu hivyo, ambao wamepata athari hiyo wananiambia huwa mtu akijifusha anatetemeka au sehemu nyama inacheza. Nikagundua hii iko power ndani yake ya hii dawa. Sasa hiyo sehemu ina sihiri hiyo, mara baadaye naambia rejea tena, unakuta ile hali imeacha. Kwa hiyo hii dawa kwa sababu ni ya mvuke, hata mwenye makorona, hata mwenye nini inaitwa, mwenye maradhi ya mafua, hata mwenye malaria huwa inaondoka. So lazima imtoe jasho. Almuhimu maji yawe ya moto. Hii ni dawa namba 3 kwa wale wenzetu ambao wameathirika na madudu haya na wako mbali. Dawa namba 4 ni ya kujifukisha, lakini yenyewe ni ya kuchoma kwa moto. Hii dawa msaada wake, mtu mwenye anake huwa ana tabia ya kuumwa sana kichwa, yani kichwa kinauma upande mmoja, utafikiri kidonda ukigusa, au otherwise mtu mwenye hasira nyingi sana, basi hii dawa hii anaweka kwenye makaa ya moto, na alama ya kuondoka hasira, anacheua sana, anabeua sana, alafu tumbo lake linatoka hewa, anajisikia vizuri. Kwa hiyo hii inaitwa ibtwalu sihr, maana yake ya kubatilisha sihiri. Ni dawa muhimu, ina kafur, kwa sababu nilishawahi kuzungumza kafur kipindi cha nyuma jinsi inavyofanya kazi. Lakini kuna dawa si vibaya nikifungua hii, inaitwa mukhallatu, imechanganywa karibia dawa zote hizi. Hii dawa wengi wakinywa wasema, shekhe, nilipokunywa naona nyama za mapaja zinacheza. Hivi ni vidonge vinaitwa mukhallatun, ni vidonge vya miti hivi. Hivi anakunywa vitatu tu. Mtu wa majini humnusishi hichi kidonge, hatari kweli kweli kwake, anapiga kelele. Lakini wengi wameipenda sana hii dawa. Kwa hiyo hii mtu anakunywa vidonge vyote vitatu asubuhi, mchana na jioni. Hii pia vile vile inapambana na mashetani wengi wakorofi. Ukiona mtoto mara anavimba vimba tumbo, anaweseka, hata yule mwenye ukichaa wa majini kidogo tu kashaanza kuleta fujo, basi vivyo hivyo inshallah kheri atumie hii. Lakini sasa uwe makini na mimi, hivi nimesema ni vidonge, lakini pia hivi navyo ni vidonge, hivi vinaitwa hububia, hivi vina kazi nyingi kweli kweli, lakini itabidi mvitoe uone sample, uone sample na uone kweli hivi sasa tiba za kisuna tumezidi kuziboresha, zinaenda mbali. Ndugu yangu Muislamu, wacha nikuoneshe kitu kimoja. Hichi ni kidonge na hiki ni kidonge. Hii ndio ile mukhallatun shamaliza. Hivi unakunywa vitatu hivi vikubwa, lakini kuna aka kadogo aka, kazi yake ni kubatilisha uchawi, na mtu mwenye majini utamuonea huruma, lazima apige kelele, nalishwa sumu. Hii unakunywa moja tu kila baada ya siku 3, kwa sababu ni kali kweli kweli hii dawa. Kwa hiyo ukinywa viwili ni hatari, hii inanywewa moja tu. Kwa hiyo wale ambao wameshindikana na majidudu magumu hayasikii, si visomo si nini, basi hii dawa ya hububia inamsaidia. Lakini hata wenye maradhi baridi, cholesterol nyingi pia inawasaidia. Pia watu ambao hawapendi vitambi. Mi yuko binti mmoja kila leo na muhifadhi jina, huwa anakuja kuchukua chukua sana hii dawa. Wallahi baada ya kuja muda kadhaa nikamuona, mimi nilimpita sikumjua, kumbe ndo alikuwa mnene amepungua namna kama ile. Nilifarijika sana, nikaona kumbe hii dawa mashallah iko na faida kubwa. Kwa nini isiwe na faida na wakati Mtume amesema hebu jilazimisheni kutumia habasoda? Pia nayo imewekwa humo habasoda ndani yake na vitu vingi. Kuna ile Mtume amesema jilazimisheni kujitibia na vyeusi viwili. Hivyo vyeusi viwili kwenye hadithi mwenyewe unavijua, vimewekwa humu vyeusi viwili. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kifupi hii imechanganywa dawa 41. Kifupi hii dawa 41 Za kisuna. Hakuna hata mmea wa Kiswahili, hata wa Kibongo kwa hii hapa hamna. Hakuna hata mmoja. Ni dawa nzuri, imefanya vizuri. Hii miongoni mwa mimea mingi iliyowekwa ndani yake, kwanza imewekwa kamun aswad, halafu imewekwa na kamun abyadh, imewekwa ndani yake na shubiri, alafu ikawekwa na shubiri dukhani. Yote mnajua imewekwa shubiri alafu na shubiri dukhani, alafu ndani yake imewekwa haba sauda, ndani yake kuna unga wa maparachichi, zile mbegu zake ambazo pia ni vitu ambavyo vinacheza sana na kensa, masha Allah. Kwa hiyo ndani yake ina madawa takriban 41 imewekwa ndani yake. Nimetaja, so Sheikh aliniomba nitaje haya. Dawa nyingine imechanganywa dawa 21. Hii imechanganywa dawa 21. Hii inaitwa Bakal Hadi. Hii inaitwa Bakal Hadi kwa kirama, ningeweza kukutajieni lakini naona nitakuchosheni, lakini hii ina mimea 21 imechanganywa ndani yake. Imechanganywa ndani yake na dawa nyingi sana, dawa za kula ambazo ni dawa za Kiarabu imechanganywa ndani yake. Imewekwa ndani yake haba sufa, imewekwa harmali, imewekwa habat sauda, imewekwa sufa nyeupe, imewekwa bakalhadi yenyewe ndio ilopata jina, imewekwa mane mane, imewekwa uzile, imewekwa shomari, imewekwa habat rehani, imewekwa udinadi, karkam, ulinjani, halilinji, filifili, alhamza, sakabanji. Basi tutakesha hapa. Imewekwa dawa nyingi sana ale muradi. Hii ni kwa ajili ya maadui hao majini wanaofanya vibaya. Kwa hiyo pia vile vile watu wengi imewasaidia mimba, imewasaidia wale ambao hawawezi kuwaendea wenza wao. Lakini pia kila kitu ni advertise, matangazo, mapromo. Pia nguvu za kichawi zinapromotiwa kwa kupiga vishindo kwenye nyumba, mara nyingine kumwaga mchanga, mara nyingine kupigwa tochi. Unajua maana tochi? Yaani mambo ya sihiri, ima anaweza akafanya jini au binadamu mchawi. Yaani mchawi mtaalamu anaingia ndani, haibi hata milioni 10. Yanakuja kuiba unywele tu, chapa, afu anaondoka nao. Ukiamka wameninyoa huku. Ni yao sasa. Hebu angalia kama sio tabia mbaya ni nini. Ndevu kama hizi si bora mngetoa zote. Anatoa hapa tu kifungu chap. Pia hizo ni hali za kimajini. Sasa nyumba pia mara nyingine zinafikwa na madhara. Tusome ayat kursi, tusome adhkari kwa ajili ya nyumba, lakini mimea ambayo mashetani wanaikataa, wachawi hawawezi kuperform, inaruhusiwa pia kuichoma kama bukhuri au kupigia deki au kumwaga. Kuna dawa tumeita wikaya tu jini. Hii ni wikaya, ni kinga dhidi ya mashetani. Hii pia vile vile tunawashauri watu ambao inasaidia pia sehemu za mahasidi, sehemu za biashara. Kwa hiyo mtu ambaye yuko mbali, yuko hatua ya mwanzo kumsaidia huwa tunamfanyia visomo. Yani ukishakuwa mbali, taratibu iko kama hivi, nisikilize usipate tabu. Unataka kupata siha na wewe uko USA, Muislamu wenzetu upo ndani ya Saudi Arabia, maketa Saudia wako wanaugua vitu kama hivi. Taratibu ambayo tunakufanyia kwanza, insha Allah tutakutumia hizi. Si kukutumia, hata kama kuna mimea, sisi si ajabu kukuambia changanya mpaka upate vitu kama hivi. Si lazima uchukue kwetu tu, japo hivi vinapatikana kwetu. Kwa hiyo hatua ya mwanzo ambayo tunakutaka kabisa, kabla sijakutibia, nitakutaka ufanye tiba ya hasadi ile ambayo ya juzi tuloifanya. Ile tiba ya hasadi ile nilokufanyia pale, unakoga ile hasadi, kwa sababu hasadi ni pini. Kama majini wamekuingia kwa njia ya hasadi, hata tukifanya tutafeli. Kwa hiyo utakoga. Ukishakoga, nitakuomba uelekee kibla, utie nia na manuizi nitakayokutamsha. Kisha utachukua headphone zako, utachukua simu kama hii na headphone utapachika, au kuna ile wanaita buti, mtandao mpya siku hizi mashallah, una sauti ya hali ya juu, kama imo utaweka. Nitakupigia sasa hapo kwa video, kwa WhatsApp call. Nikisha kupigia ukiwa umeelekea, nitaanza kukusomea. Ni vizuri kukiwa kuna watu pembeni, kwa sababu kisomo nitakachokusomea ni kweli utachange, utabadilika. Kwa sababu ukishaoga hasadi, kinachotakiwa upake sasa haya mafuta. Na haya mafuta nidhamu yake upake ukiwa umekaa chini, kwa sababu lazima yataleta mapambano makali.
Kisha mimi nitakusomea kwa sauti ya juu na wewe utatulia kabisa, wala usiogope utakayoyaona. Maana mara nyingi watu wakisomewa anaona nyumba yote inabiringika, anaona kama kiama, anaona kijani, anaona sauti zinamzomea. Ni hao hao mara wanakusonya, mimi nakwambia siondoki, tukiondoka tunaondoka na wewe. Wewe ndani ya nafsi yako wapinge, hata kama naweza roho yangu itoeni hivi sasa. Mimi na Sheikh Othman tunamshtakia Allah na inshallah leo mtatoka. Utawasikia majini watalia, watasonya, kwani sisi tuna makosa gani? Tunakupenda. Ambia mimi sikupendeni. Mimi sikupendeni. Na ukiona mguu unauma, mguu unauma kama unachomoka, chukua haraka haraka mafuta, utamkuta atakimbia sehemu nyingine. Akishika hapa chukua. Kwa hiyo umpe mtu hidayati, nikikuwa nimeshika hivi kimbilia hapa mara moja, maana mashetani wa tabia mbaya kuondoka. Unamkuta mtu wewe unasema anapandisha, anapiga, sio hivyo, wanateseka. Unamkuta mtu anaminywa zile korodani zake mpaka kama zinapasuka. Kwa kweli majini wanawatesa watu kweli kweli. Unaweza ukamkuta mtu anajinyosha hivi, wewe unasema ashaanza kupandisha, kapigwa kibao si cha kawaida, hasa wale ambao wanaona majini. Ila jini huwezi kumuona mpaka akuingie kwanza ndani ya mwili. So maumbile yao mabaya ya akhi, ukimuona dhahiri unaweza ukapoteza maisha yako hapo hapo. Kwa hiyo pia huyo jini nitakayemtoa mimi nitamuamrisha, na kila maanake kuna baadhi ya watu wengi wananishukuru nikieleza hizi tiba, nao wanaanza kujitahidi nao kujifunza, ni njia njema. Kwa hiyo jini akishaanza kutoka, nachokushauri usije ukamruhusu kutoka katika macho. Mwambie toka katika njia ya mdomo, au toka katika miguu yake, au katika mikono, au njia ya haja. Ukishamtoa tu katika macho, ushampa athari ya maisha. Hiyo athari nitakuja kuisimulia katika darsa lijalo. Kisha nikishakusomea nakupa zawadi. Zawadi ninayokupa, usiku ukifika, chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, alafu kamulia ndimu 3. Naomba usikosee idadi na usibadilishe, nasema ndimu sio malimao. Na hivi vitunguu utaviona vidogo, weka hivyo hivyo punje 7 kitunguu saumu, ziponde vizuri, kamulia ndimu 3. Ukilala usiku, chukua zile kitunguu saumu chako, paka mwili mzima. Mashallah, utanishukuru. Ulikuwa upati usingizi maisha, utalala vizuri kweli kweli. Hata yule ambaye haumwi, hata yule ambaye haumwi, kajaribu sasa, utaona habari zake. Utaniombea dua, utanishukuru, utanipenda, kwa sababu unataka umma tu usaidie. Mimi nataka hata nikifa mtu aseme ah, mimi nafurahi. Na makameramani nakushukuruni, wale waelewa, wale waelewa, wale waelewa. Mara nyingi kila wakinipigia simu wasema shekhe, nashukuru mafunzo yako, kwa sababu mimi nakuwa mwazi. Mimi nishawahi kukemewa na baadhi ya matabibu, we unaharibu siri za tiba, sasa kila kitu unaweka wazi. Sasa vitu vimeandikwa kwenye zitabu tusiseme, na utamaliza wewe wateja wote. Hii pia nayo ni sehemu ya sadaka vile vile. Kwani ufikiri kila mmoja anaweza kusoma Kiingereza, kila mmoja anaweza kusoma Kiarabu, kwa hiyo hahitaji kusaidika? Kuna mtu hana hata kijinauli cha kukufuata hapo alipo, na ni Muislamu mwenzi wako. Kwa nini usimkirimu akapata naye uzima akakuombea dua? Yaani kuna njia nyingi za kuingia peponi, basi kila atoae hupata. Angalia watu tushawaelekeza mafuta lakini bado wanakuja. Tushawaelekeza zofu jinsia lakini bado wanakuja. Yaani kuna mtu mmoja akatengeneza ile dawa ya dhofu, asema mashallah imekuwa 100%, lakini nimekuja nataka sasa na hii ya kwako. Umeona habari hizi? Hey, kwa hiyo kila anayetoa anapata. Sasa hapa niweke koma muhimu, japo nitakutaka radhi kwa sababu nataka kufunga maneno na maana yangu. Ukishapaka vile vitunguu, ukiamka asubuhi, kabla hujakoga, baada ya swala tu au kabla ya sala, kabla hujaoga, inatakiwa upate kisomo. Sasa pale unaweka tena headphone, unanipigia, unaambia shekhe, nakuomba unisomee, na kufanyia tena ile ruqya ya hasadi na kila kitu. Hili zoezi itakiwa liende siku 7 mfululizo, utapona vizuri. Na hizi dawa kuna za kula, kuna za kunywa, kuna za kujifukiza. Insha Allah utakuwa umekaa sawa bin sawia, ndugu yangu Muislam. Leo tunapa udhuru majini, nilijiandaa kwa ajili ya kuwasomea, lakini nimeongea sasa sana, pumzi nitakuwa sina tena na nitakuwa sifanyi kwa ufanisi. Wacha nikome hapa. Insha Allah another day, siku nyingine nitawalipua tu biidhnillah. Na hata hapa tushafungua njia ya kuwaweka sawa. Kwa hiyo nakutakeni radhi hivi sasa, inshallah sitofanya kisomo, siku nyingine nikija naanza tu moja kwa moja. Lakini upande wa pili kuchoka si neno, uko na muhadhara na Leo nataka nikatoe darsa kidogo, tuzungumzie ihsani na wema na mapenzi ya mama. Insha Allah, kuwa pamoja na mimi kipindi kijacho, na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Akhukum fillah Othman ibn Michael. Hivi sasa dunia imekuwa kiganja na kitu cha muhimu ni mawasiliano. Mtu, nitapataje hii huduma? Hii huduma popote ulipo itakufikia, nchi yoyote duniani, labda iwe ina vita, nchi yoyote, na makampuni ni mengi sana yanayosafirisha. Sasa basi, sisi tuko nchi ya Dar es Salaam, Tanzania. Tupo Tanzania katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Sehemu niliokuwepo mimi ni Buguruni Rozana, mtaa unaitwa Mivinjeni kwa sasa, lakini alhasir shughuli zetu niko Dar es Salaam. Namna ya kunipata ukifuatilia katika vipindi vyetu hizi online, mashallah ni nyingi. Kuna online imetulea inaitwa Mtoro, inaitwa Semugao, inaitwa Babdeo na nyingine Sheikh Omar na wengine Babdeo ziko, lakini pia tuna online nyingine ya nyumbani ambayo hii inaitwa Othman Michael Online TV. Imezaliwa na online hizi alhamdulillah, na yenyewe pia vile vile ukitizama katika online hiyo kipo kipindi vipi utafika kwa Sheikh Othman Michael. Pale kuna video ya location ambayo inaweza ikakuleta. Kuna baadhi ya watu wanasikiliza, hata haombi mtu amlete, unakuta anafika mpaka nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Ambaye yule ambaye hawezi kufika, tunaweza tukamtumia dawa katika nchi mfano kama Amerika, UK, Switzerland, Somaliland na nchi zote za Ulaya na Arabuni. Huwa mara nyingi makampuni tunayotumia mzigo unachukua siku 3 ama siku 5, imezidi ni 1 week. Lakini pia ukiapply, tukianza kukuandikia mzigo inshallah, mfano leo umelipia amana yako, kesho sisi tunakata kibali kiserikali vile inavyotaka, maana tunavyo vibali hivyo alhamdulillah, ni muhimu sana. Tukishaingiza kesho yake, kabla mzigo hata haujaanza kusafirishwa, lazima kampuni itakutumia ile ujumbe. Kwa hiyo almuhimu ni kutuletea wewe full address yako, jina lako kamili, post code yako, namba ya mtaa, namba ya nyumba pale ulipo. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Kisha baada ya hapo sisi tutaingiza, tutakufikishia popote pale ulipo ndugu yangu Muislamu. Lakini pia kabla ya kukupa namba, ukiona namba unawasiliana nayo, je, huyu ni Sheikh Othman? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa mweko au wangwi. Mara nyingine sauti ninayoizungumza hii kwenye simu inaweza ikabadilika. Mi mara kibao mimi mtu anakuwa mkali na mimi namtaka Sheikh Othman, ambia ndo mimi, sio wewe bwana, ndo mimi. Sasa ukiona una wasiwasi huo, unapiga video call. Japo nilivyoruhusu hilo, mwingine pengine hata hana haja ya kuamini, lazima apige video call. Sasa kina mama sijui ataka niongeze, ngoja nisije nikasikiwa huko, itaanza kuleta tabu kidogo. Sasa unaweza ukapiga video call pia, naruhusu insha Allahu khairi, alafu ukaniona hakuna shida kwa ajili ya kujiridhisha. Lakini kama umekinai, naomba uchukue namba zifuatazo insha Allah. Tunayo namba ya Tigo ambayo namba hii ni 0652891126. Lakini tunayo namba ya Vodacom ambayo inatumika pia M-Pesa, nayo ni 0764185048. Lakini pia sambamba na hivyo iko namba ya Airtel 078412 baada ya 12 28 58, na Airtel tena 0786055960. Hizi namba kama utafanya muamala, mimi naitwa Othman Michael Kupaza. Sasa katika usajili nimesajili jina la babu Othmani Kupaza. Sasa mtu mwingine pia anaita gagaziko, huyu ni Othmani Michael, mimi ni Othmani Kupaza, Othmani Kupaza katika masala ya miamala. Ama miamala kama Western Union lazima jina likamilike, litakuwa Othmani Michael Kupaza. Na tukisema Michael, wale wenzangu na mimi ambao hatukusoma uzungu, Kiswahili au kimatamshi ndo shida ya Kiingereza. Kitu kinaandikwa hivi lakini kinatamkika vingine. Hiyo Michael haiandikwi Michael, inaandikwa Michael. Inaandikwa Michael. Inshallah, kwa ufupi nafikiri ni hayo. Asanteni sana.